Kristo, kwa upendo wa Kristo. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu kwa siku hii iliyopendeza, pamoja na wengi wetu kunyeshewa mvua. Tusahau maneno ya Mtume Paulo kwa Warumi aya 8 mstari wa 34 anaposema kwamba nini kitatutenga na upendo wake Mwenyezi Mungu? Je, ni mvua, jua, njaa, magonjwa? Kisitokee kitu chochote kitatutenga na upendo wake Mwenyezi. Kwa hiyo kwa maneno hayo yenyewe mlionyeshewa huko nje, mmezidishiwa baraka mara mbili. Basi nisiwe mwingi wa maneno, kubwa ni shukrani kwa Mungu, shukrani kwa baba yetu Askofu Mkuu aliyepata mang'amuzi haya baada ya kusali hapa mara kadhaa katika ile kanisa dogo na waseminaristi, akaona jinsi waliokuwa wamebanana, na yeye mwenyewe akaleta hoja hiyo, akasema, Baba Gombera, umeshamaliza kujenga nyumba ya mapadri, ukumbuke lile kanisa la Mungu. Nikamwambia, baba, nakumbuka. Akasema nenda kafanye kazi. Basi kazi hiyo tukaianza mwezi Novemba mwaka 2022 na hivi tumefikia leo. Hatujamaliza kama mnavyoona, bado kuna changamoto ya madirisha. Tuliagiza madirisha ya picha kutoka India, lakini bado kulipia. Tuna swala la kengele, tuna swala la PA system ya kanisa hili. Unakuta vitu vyote vinagharimu kama milioni 45-50. Kwa hiyo tunaomba mama zetu msituchoke tunapokuja kuomba tena, na wale wenye mapenzi mema tunaomba msituchoke. Tunawashukuru ninyi mama zetu kwa michango yenu katika ujenzi wa kanisa hili. Tunawashukuru viongozi mbalimbali wakiongozwa na Waziri Innocent Bashungwa, waziri wa ujenzi. Naomba tufikishie shukrani zetu kwa waziri mkuu na wale viongozi wote waliotuchangia. Asante sana mheshimiwa. Tunawashukuru wafadhili wetu wote wa ndani na nje, bila kuwasahau alumni wa Visiga wakiongozwa na Baba Chancellor, Baba Mosha, Baba Kasembo, Vice Rector, Father John Kanisio, Father Kamina, Gerard na mapadri wengine wote na alumni wale wengine wote ambao kwa namna pekee waliweza kutuchangia katika kukamilisha kufikisha ujenzi hapa tulipofikia. Tunawashukuru marafiki zetu kutoka sehemu mbalimbali na hasa wanakwaya ya Mwenye Heri Anuarite kutoka Makuburi waliofanya featuring na waseminari wetu pia kwenye uzinduzi wa kanisa. Hongereni sana, mambo yalikuwa moto moto. Tunawashukuru vyombo vya habari vyote, Tumaini Media, Yugo, Reels na wengine wote mliokuja kurusha misa hii live. Basi Mungu azidi kuwabariki, waendelee kufanya kazi ya uinjilishaji ambapo watu sehemu mbalimbali wameweza kuungana na sisi katika adhimisho hili. Nawashukuru vyombo vya ulinzi na usalama, nawashukuru mainjinia wetu na mafundi wote. Tunawashukuru wafanyakazi wote wa seminari pamoja na waseminaristi kwa ushirikiano ambao tumeonyesha katika kufikia siku hii. Tunashukuru watu wote wenye mapenzi mema waliotuchangia kutoka sehemu mbalimbali. Kama tulivyosikia katika utangulizi, ujenzi uligharimu takriban bilioni 571 na bado hujakamilika, huenda ukafika bilioni 620.
Bado tuna changamoto hiyo ya kengele, vioo vya juu, PA system na kazi ya upande huo kukamilisha ujenzi huo, bila kusahau mabenchi ya kanisa hili. Unaona sehemu za pembeni mmekalia viti vya plastiki, natakiwa tujaze mabenchi huko takribani 40, na benchi moja linagharimu 900,000. Kwa hiyo ukifanya kwa hesabu haraka haraka, 9 mara 4 ni karibia milioni 36 kama sijakosea. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutushika mkono tunapokuja kwa ajili yenu. Bado tunazo changamoto za ukarabati wa nyumba yetu ya masista, bwawa la chakula la watoto, nyumba za wafanyakazi, ujenzi wa geography lab, maabara ya jiografia na barabara yetu ya kuja seminarini. Kwa vile waziri wa ujenzi yuko hapa live mubashara, huenda akasema kitu. Mheshimiwa, sijakuchongea, nimesema tu. Basi mwisho kabisa, tupende kuwatakia mema mtakaporudi nyumbani. Poleni kwa mvua, lakini mvua ni baraka. Pamoja na hayo yote, kitakachoondoa baridi ya mvua ni ile waini yetu pale ndani ya geti. Msiweze kuondoka na waini. Ukipiga glasi moja, joto linapanda, baridi inaondoka. Kwa hiyo nunueni waini mwende nayo nyumbani, ili basi na wale ambao hawajaweza kufika mkawaonjeshe mema ya Visiga. Baada ya hayo, nawatakia neema na baraka zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.